Ili ufanikiwe katika biashara, lazima uwe tofauti na wauzaji wengine. Ikiwa unachokifanya ndicho wanachokifanya wapinzani wako au washindani, huwezi ukatoboa kwenye biashara. Lazima uwe una ofa za tofauti, lazima uwe na mbinu za tofauti za kuwapa wateja sababu ya kuja kununua kwako na kuacha kununua walikozoea. Unapoanzisha biashara, ni muhimu ukatengeneza kitu tunakiita competitive advantage au selling point, unique selling proposition, ili kusudi wateja waone kabisa kuna sababu ya kuja kununua kwako. Sasa ili uwape wateja sababu ya kuja kununua kwako, ubunifu unahitajika katika biashara. Sasa katika siku ya leo nataka nikuelekeze aina za ubunifu ambazo zitavutia wateja waje kununua kwako. Nitaenda kukuelekeza maswali yanayochochea ubunifu. Unatakiwa utafute majibu ya haya maswali nitakayokuambia yatakayochochea ubunifu katika biashara yako utakapopata wateja wengi na watakao kuja kununua kwako. Karibu sana katika YouTube channel yangu hii. Kama ndio upo kwa mara ya kwanza, tafadhali usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Mimi naitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji katika masuala ya fedha pamoja na biashara, lakini pia nimeandika vitabu vitatu ambavyo nitakuja kuelekeza kuhusu baadaye kuhusu vitabu hivi hapa. Sasa katika siku ya leo nataka nikuelekeze aina ya ubunifu ambayo itachochea mauzo makubwa katika biashara yako, ubunifu ambao utakupa wateja, ubunifu ambao utawapa wateja sababu ya kuja kununua kwako. Kuna maswali makubwa matatu ambayo unapaswa kujiuliza kila siku unapoenda ofisini kwako, na unapaswa kutafuta majibu ya maswali haya ili uweze kuwa mbunifu na uweze kupata wateja wengi kuliko washindani wako. Swali la kwanza lazima ujiulize, ninawezeje kuokoa fedha za wateja wangu? Siku zote wateja wanapofanya maamuzi ya kununua, wanaangalia fedha watakazoziokoa wakija kununua kwako ukilinganisha na wakinunua kwa mpinzani wako. Ikiwa wakigundua kwamba wakinunua kwa mpinzani wako wanaokoa fedha zaidi kuliko wakinunua kwako, kwako itakuwa ngumu sana kupata wateja. Hawatakuja kununua kwako. Kwa lazima ujiulize kila siku unapoenda ofisini kwako kazini, ninawezeje nikaokoa fedha za wateja wangu? Na unapojiuliza swali hili, ukipata tu majibu moja kwa moja unakuwa mbunifu na unapata wateja wengi. Sasa kuna namna kama mbili hivi ambazo unaweza kuzitumia kuokoa fedha za wateja wako kwenye biashara unayoiuza, una bidhaa huduma unayoiuza. Namna ya kwanza kuokoa fedha za wateja wako ni kuweza kuuza kwa bei ya chini kuliko washindani wako. Ukiuza kwa bei ya chini unawapa wateja wako sababu ya kuja kununua kwako. Sio kwamba ukiuza kwa bei ya chini hautapata faida, hapana. Utapata faida kwa sababu ukiuza kwa bei ya chini faida utakayoipata ni ndogo, lakini mzunguko utakuwa mkubwa, mizigo utakuwa ukai. Unaweza ukazalisha bidhaa 100 ndani ya wiki zimeisha, bidhaa 100 ndani ya siku zimeisha. Si unanielewa na? Kwa unapouza kwa bei ndogo sio kwamba faida upate. Faida unakuwa uipati kwa bidhaa moja moja, lakini mzunguko ukiwa mkubwa faida unaiona. Si tunaelewana? Kwa njia ya kwanza ya kuokoa fedha za wateja wako kama njia ya kuwapa wateja sababu ya kuja kununua kwako ni kuuza kwa bei ya chini kuliko washindani wako. Sisi tunaelewana hapo eh? Na unapouza kwa bei ya chini utavuta wateja wengi sana, kwa sababu katika Afrika na Tanzania kwa ujumla ni kwamba wateja wengi wanadondokea kwenye aina ya wateja wanaitwa cheap au discount customer. Hawa wateja wa cheap au discount customer ni wale wateja ambao wanafanya maamuzi ya kununua kwa kuangalia bei. Wakiona unauza kwa bei ndogo tu ndo wanakuja kununua. Wakiona unauza kwa bei kubwa hawaji. Na ndio maana bidhaa za China nyingi zimepata soko zaidi Afrika kwa sababu Waafrika wengi ni wateja ambao ni price sensitive, yani wanaangalia bei kwenye kufanya maamuzi ya kununua. Kwa njia ya kwanza kuokoa fedha za wateja wako ni kuuza kwa bei ya chini. Njia ya pili unaweza kuitumia kuokoa fedha za wateja wako na kuwa mbunifu katika biashara ni kufanya free delivery kwenye biashara. Free delivery. Unauza TV, unauza nguo, unauza simu, unaweka utaratibu wa kufanya free delivery, unauza furniture, vitanda, viti, meza, sofa na vitu kama hivyo hapo. Si unaona mteja akiona kwamba wewe unauza TV unafanya free delivery, alafu mtu mpinzani wako anauza TV hafanyi, anaona hapa nikienda kununua kwa Victor nitaokoa pesa, nikienda kununua kwa Petro nitaokoa pesa. Kwa hapo automatically umekuwa mbunifu. Si tunaelewana mpaka hapo eh? Kwa hiyo ni njia ya pili unaweza kuitumia kuokoa fedha za wateja wako. So swali la kwanza ambalo linachochea ubunifu kwenye biashara, jiulize ninawezeje nikaokoa fedha za wateja wangu? Tukija kwenye swali la pili, jiulize ninawezeje kuokoa muda wa wateja wangu? Wateja wanapofanya maamuzi ya kununua, wanaangalia muda watakaouokoa wakinunua kwako ukilinganisha na kununua kwa mpinzani wako. Wateja wanajali sana muda wao. Kwa wakigundua kwamba wakioda bidhaa unawaambia ni siku mbili, alafu inafika mpaka siku tatu, nne, wiki hawajapata bidhaa, hawawezi kuja kununua kwako. Wakiwa wanaoda chakula wanakaa pale mpaka wanachoka kusubiria, wanaoda tena mpaka mara ya pili, bado chakula hakifiki kwenye meza yao, kwenye mgahawa wako utakosa wateja. Kwa hiyo kila siku unapoenda kwenye biashara yako, fikiri katika namna ambayo unaweza ukawa ni mtoaji huduma wa kasi kuliko watoa huduma wote walioko sokoni.
Yaani hii mbinu tu ya kutoa huduma au bidhaa kwa kasi kuliko washindani wako inaweza kukupa wateja wengi kuliko unavyofikiria. Kwa sababu wateja wanajali sana muda wao. Muda ni mali. Yaani muda na mali ni kitu kimoja. Unapopoteza muda wa mteja wako ni kama unapoteza fedha za mteja wako. Kwa hiyo make sure unatengeneza utaratibu mzuri kwenye ofisi yako. Kama wewe haushindi ofisini kwako, make sure utengeneza mfumo ambao bidhaa huduma zako zitakuwa zinawafikia wateja wako kwa kasi kubwa sana. Sisi tunaelewana hapo eh? Yes, kwa hiyo hilo ni eneo la pili ambalo unaweza kulitumia. Na kuna njia kama mbili pia za kuweza kuokoa muda wa wateja wako. Njia ya kwanza unaweza kufanya delivery. Unapofanya delivery ni kwamba mteja unamuokolea muda mteja ambao angeutumia huo muda kufuata bidhaa huduma kwenye ofisi yako. Badala yake ni kwamba unamfuata na maana unamuokolea muda. Ule muda ambao angeutumia kufuata bidhaa anautumia kufanya mambo yake mengine kwenye biashara. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini njia nyingine ambayo unaweza kuitumia kuongeza kasi ya utoaji wa huduma yako, kuokoa muda wa wateja wako ni kuweza kutekeleza makubaliano uliyoweka na mteja. Mteja amekuja kushona nguo, umemwambia suti yako utaipata baada ya siku 3. Iwe ni siku 3. Tena ikiwezekana iwe chini ya siku 3. Yaani kwenye biashara jitahidi ufanye zaidi ya matarajio ya wateja wako. Usifanye chini ya matarajio, usifanye sawasawa na matarajio ya wateja wako. Fanya zaidi ya matarajio ya wateja wako. Nasema exceed customer expectation. Hiyo ni moja kati ya mbinu mojawapo ya kuweza kuongeza mauzo na faida na wateja kwenye biashara, na ni mbinu ya kuwa mbunifu. Swali la tatu ambalo linachochea ubunifu ni swali la nawezeje kuwarahisishia wateja wangu kazi? Kurahisisha kazi, kurahisisha majukumu. Sisi tunaelewana hapo eh? Wateja wanapofanya maamuzi ya kununua, wateja wengi sisi kwa asili ni wavivu. Hata wewe unaweza kuwa unajijua. Watu sisi wengi ni wavivu. Kuna mteja haji kununua sio kwamba hana fedha. Fedha kununua anayo, sio kwamba hana muda. Muda wa kuja kununua dukani hanao, uhitaji hanao, lakini ni mvivu wa kutoka nyumbani kwake kuja kufuata bidhaa yako Kariakoo, kuja kufuata bidhaa yako Mwenge. Kwa uvivu umewafanya wateja wengi waghairishe kununua. Sisi tunaelewana? Kwa unapotengeneza mfumo wa delivery wa kumfikishia mteja bidhaa huduma yako moja kwa moja, unakuwa umemrahisishia kazi mteja wako. Kwa swali la tatu ambalo unakuwa ujiulize linalochochea ubunifu, ninawezeje nikawarahisishia wateja wangu kazi? Wewe kwa mfano, labda nitolee mfano kwenye kurahisishia wateja kazi. Wewe unauza maji. Badala ya kusubiri waje wakina mama wana ndoo wabebe ndoo kichwani, badala ya kusubiri wakina baba waje na mikokoteni wabebe maji kwenye mikokoteni, nunua mipira mirefu, watu wote wa mtaa wako na mitaa ya jirani uwe unawasambazia maji. Yaani uwe unasambaza maji hadi kwenye sebule zao mpaka majikoni. Mipira yako iwe mirefu. Hapo unakuwa umewarahisishia wateja wako kazi. Lakini pia unapofanya delivery pia unawarahisishia wateja kazi. Kumbuka siku zote wateja na watu sote sisi ni wavivu kwa asili. Ikiwa ni unawapa wateja kazi kupata bidhaa yako, wateja wanapanga sana foreni, wanasubiria sana mpaka wanachoka, wanapigwa na jua, wanatembea kufuata bidhaa umbali mrefu, itakuwa kazi kupata wateja, itakuwa kazi. Yaani kuna bidhaa ambazo unakuta unahangaika kuzipata, utafikiri unapata bure. Kuna sehemu unaenda unapanga foleni, utafikiri foleni ya NIDA, utafikiri foleni ya kusubiri sijui nini, mkopo au vipi. Kwa lazima uwe kama kweli unauza kitu unataka kupata wateja wengi, make sure unajiuliza haya maswali matatu. So leo nimekufundisha ubunifu utakaokupa wateja wengi na kukuongezea faida. Nimekwambia hivi, ili uwe mbunifu katika biashara unapaswa kujiuliza maswali matatu na kutafuta majibu. Jiulize kila siku unapoenda ofisini, unawezeje ukaokoa muda wa wateja wako? Kwa sababu wateja wanapofanya maamuzi ya kununua wanaangalia muda utakaokoa, hapendi kupotezewa muda. Lakini pia jiulize swali jingine, unawezaje kuokoa fedha za wateja wako? Wateja wanajali sana kuokoa fedha. Ukiwa unauza kwa bei kubwa kuliko washindani wako na hakuna thamani ya ziada ambayo wateja wanaiona kwenye bidhaa huduma yako iliyoongezeka, hawatanunua. Ukiwa ni mtu ambaye unabadili badili bei ovyo ovyo tu, wateja wanaona kama wanapoteza pesa tu. Leo anakuja fedha yake inatosha, kesho anakuja fedha haitoshi. Utapoteza wateja. Na muhimu pia jiulize, unawezaje kuwarahisishia wateja wako kazi, wasipate tabu kuipata bidhaa huduma yako. Asante sana kwa kunisikiliza wakati huu. Kama bado hauja subscribe, tafadhali subscribe ili wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Mimi nimeandika vitabu vitatu. Kuna kitabu hiki kinaitwa Nguvu ya Kujua, kinaelezea mambo 16 unayopaswa kuyajua na kuzingatia ili ufanikiwe kwenye maisha yako. Nina kitabu changu kingine hiki kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Lakini pia nina kitabu kingine changu cha kwanza hiki kinaitwa Kanuni 20 za Fedha, kinaelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Kwa hiyo kila kitabu hapo unakipata kwa ofa ya shilingi 20,000 tu kwa sasa. Namba ya simu ya kupata vitabu hivi au kwa ushauri 0744 12 66 40. Nifuatilie kwenye mitandao yangu yote ya kijamii kwa jina la Victor Mwambene. TikTok Victor Mwambene, Instagram kwa jina la Victor Mwambene, Facebook na Twitter kwa jina la Victor Mwambene. Asante hadi wakati mwingine.